Yes, karibu sana kwenye mastori ya BinaTv na leo bana kudondosha hii hapa ambayo inamuhusu nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia ukiachana mitandao ya kijamii, platform zote ambazo zinauza muziki wake, nyimbo zake zinatembea kweli kweli. Sasa bana, leo kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameshare moja kati ya ujumbe fulani hivi ambao watu ambao baada ya kusoma ujumbe umeonekana kama vile anawapiga. Ukiachana hivyo bana, Diamond Platnumz amekuja kushuka kwenye Insta story yake ambayo amekuja kuandika hivi: basi mnalazimisha upinzani, mngejikazaga hata kidogo kwenye vimauzo vyenu jamani, hasa manyimbo yote mnayotoa kila kukicha, faida yake nini? Hakika pale vialama fulani hivi kama emoji fulani anauliza vitu kama hivyo. Pia bwana, kuishia hapo, Diamond Platnumz alikuja kuweka list yake ya viewers ambao wako YouTube, yani watu ambao wanaongoza kuwa na viewers nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, namba 1 ameweka Diamond Platnumz, namba 2 akaja kushika Rayvanny, namba 3 Harmonize, namba 4 Zuchu, namba 5 Mavokali, namba 6 akashika Mbosso Khan, namba 7 alishika Rose Muhando, namba 8 Alikiba, namba 9 Jay Melody, namba 10 Mario TZ. Kama hivyo, sababu inaonekana hapa Diamond Platnumz anaongoza kuwa na viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, kuwa na viewers wengi na kila kitu. Sio mara ya kwanza kusikia kitu kama hicho, imekuwa ni mara nyingi sana kusikia Diamond Platnumz ndo anaongoza kuwa na viewers wengi sana kupitia mitandao yote ya kijamii ambayo anakuwa anaiendesha yeye. Ukiachana hivyo, Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye ana inspire wasanii wengi sana chipukizi ambao wanatokea hapa Tanzania ili kuweza kumfikia kwenye viewers wa YouTube, subscribe, vitu kama hivyo ambavyo ni kwenye akaunti za YouTube za Diamond Platnumz. Ukiachana hivyo pia bwana, Diamond Platnumz amekuwa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Ukiachana na muziki ambao anafanya, amekuwa ni mtu ambaye anafanya biashara na vitu vingi sana ambavyo vinasababisha maisha yake kuonekana vizuri kama unavyoona. Hii ni moja kati ya story ambayo imetrend sana, nikaamua nikudondoshea hapo mwana Bina Update tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusu msanii wako pendwa kabisa Diamond Platnumz. Naweza kukwambia sina lingine, bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex Comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.